Shazoea kwamba mtu anapotoka kwenye hatua fulani kwenda hatua fulani tena takbira, lakini sasa hivi tunasikia baadhi ya mashehe wanasema kwamba hautakiwi kutaja takbira, unatakiwa uporomoke tu kimya kimya bila kusema chochote. Sasa sijui hili unaliongeleaje?
Alhamdulillah, sijda tilawa maanake mtu wakati anasoma Qur'ani anafika sehemu Mungu anaamrisha msujudu, usjud, sujudu kwa amri. Mtume Muhammad asema alikuwa anasujudu wakati yuko nje ya sala, anasoma aya sajda, anasujudu, alafu anarudi kuendelea kusoma. Na katika sala Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake, anasalisha sahaba, amefika katika aya Mungu anaamrisha msujudu, yuko juu, anaenda kuboromoka kusujudu. Wote imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilikuwa siku moja anatoa khutba mimbarini, khutba Jumaa, nasoma aya ya Qur'ani ndani yake iko sajda, sujud, anaamrisha msujudu kwa ajili kama wasjud waqtarib, mfano. Kashuka chini, kaelekea qibla, kasujudu, kapanda, kaendelea na khutba yake. Mara nyingine kasoma aya ya sajda, yuko juu ya mimbarini radhiallahu anhu Umar, hajashuka wala hajasujudu chini, ameendelea na khutba yake. Kisha akamwambia sahaba, siku ile nimesoma aya ya sajda, naamrisha sujudu, nimeshuka chini, nimeelekea kibla, nimesujudu mara moja, nimerudi kuendelea na khutubu. Lakini leo nimesoma aya vile vile ya sujudu, sijafanya, sijashuka chini wala sijasujudu, nimeendelea na khutba yangu. Nitaka nikufahamisheni, sujudu tilawa sio lazima, takiwa mara ufanye mara nyingine waache, sio fardhi. Lakini mtu asiache, sio mtu anasoma Qur'ani anamalizia mwanzo mpaka mwisho mara tatu mara nne wala hasujudu, haipendezi, lakini sio lazima, lakini ni sunna mustahaba, inapendeza mtu afanye na atapata thawabu. Na ina dua maalumu soma katika hii. Hii lazima tuelewe. Ya mwisho ambayo swali yako, mtu kama anasalisha watu katika amefika amesoma aya sujud tilawa, na lazima aseme Allahu akbar mpaka aende chini, lazima aseme Allahu akbar. Kwa nini? Takbira hii inaitwa takbiratul intiqal, takbira ya unaonesha watu nyuma yako, wewe unaongoza imamu, umetoka katika sehemu fulani katika sala umehamia sehemu fulani. Sasa huko mnasoma Qur'ani umenyamaza, na watu wote Qur'ani Kiarabu hawajui kama sura hii ni sajda, hawajui. Umekaa kimya, umeenda sujud moja kwa moja, umeporomoka kimya kimya. Watajuaje watu wa nyuma wewe umeenda sujud? Katika msikiti kubwa. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Baz wanasema lazima imamu aende takbira, na wanategemea hadithi katika Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wanasema sahabi, kana sallam yukabbiru fi kulli khafdhin wa raf'in, Mtume alikuwa sallam kila anainama anasema Allahu akbar kusalisha sahaba, na kila ananyanyuka anasema Allahu akbar. Sasa nakuuliza swali, kuboromoka mtu kutoka juu chini kwa ajili ya sujud tilawa alafu kurudi, sio raf'un wa khafdh? Sasa anatakiwa imamu aseme Allahu akbar ili amjulishe watu yeye ametoka katika ile sehemu ya kusimama akaenda katika nyingine. Baadhi wengine wanasema mpaka takbira awe ndefu ajue kama wewe unaenda chini. Sasa kama unasema takbira, watu wengine wanasimama wanafikiri wewe ukufa, sio umekushika, sio kitu fulani, sio sahihi. Na hii fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, Bin Baz na ulama zetu rahmatullahi alayhim. Naam.
Na masuala mawili haraka haraka, muda hamna shekhe. Moja linasema kwamba katika Qur'ani kuna mnyama au mdudu ukiachia nguruwe kutajwa kwamba ni haramu, na kama haikutajwa mnyama au mdudu tutamjuaje kama huyu halali huyu haramu? Hilo moja.
Naam. La pili.
Na swala la pili, ukisoma kwenye Qur'ani kuna inasema waljibala au tale, na majabali ni vigingi, vigingi ambavyo ni kitu ambacho strong kimezuia isipatikane mtikisiko.
Madhubuti kabisa. Sasa basi, kuna kitu ambacho strong kuzidi haya majabali?
Alhamdulillah. Suala ya kwanza, Qur'ani imeweka wazi, Allah ameharamisha kwetu ni alkhabaith. Allah ametuma manabii kuhalalishia watu wema, kuharamishia alkhabaith. Kwa kila mdudu ni chafu, ni haramu kwetu, lakini mdudu yoyote kuna aina mbili: mdudu ambaye inaleta madhara kwetu, sumu, huwezi kula yeye na kudhuru, na yuko mdudu ambaye Allah Mtume ameamrisha tumuue, mfano kama mjusi na mfano kama umbu huyu tunaua. Sasa huwezi kula hii kitu ambaye sheria imekuamrisha wewe na kuleta madhara wewe, na kila kitu ni mchafu, huwezi kula. Naam, hii ni msingi ya sharia. Naam. Swali ya pili.
Swala la pili, waljibala autada, majabali kuwa ni vigingi. Ile strong ya jabali kweli ilivyozuia ardhi, kuna kitu ambacho kinaweza kupata strong, kinaweza kikapasua ile jabali?
Alhamdulillah, yuko kisa ambayo ashabu siyar wanataja, ashabu siyar wanataja, washabu kutub wa tarikh wa siyar wanataja, wanasema wakati Allah ameumba ardhi, ardhi imetikisika, kisha Allah kaumba kamjalia jabali ni kama kizuizi. Maana wewe umetaja aya waljibala autada, autad ni jamu watad, ni watad manake musmari ya kuzuia hema kwa Arabu. Allah amemjalia ardhi hii kumzuia kabata balance asicheze ni majabali. Maana katika Qur'ani unaona siku kiyama wakati inakuja Allah anachukua ardhi na majabali anampiga mara moja, mpiga mara moja, itakuwa kama mchanga, itaondoka zake. Tara aljibala fatahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Sasa na Mungu aingia sema fadukkata dakkatan wahida, nachukua ardhi majibali, Allah anampiga mara moja hivi pa, itakuwa mchanga. Kathiban mahila, inakuwa kathib. Kathib ni mchanga, mchanga ya bahari itasambaratika. Sasa hii kitu ambayo inasema hivi, lakini sahaba Mtume ameuliza wakati Allah anampiga ardhi pamoja jabali mara moja, sisi tutakuwa wapi? Mtume akamwambia nyinyi katika sirat, katika sirat unaangalia. Yuko katika swali yako unajibu hapa, yuko katika ulama wa tarikh wa sira wametaja wakati Allah ameumba ardhi umecheza umetahazzaz, Allah kamwekea majabali ili atulie. Malaika ameuliza Mungu, ni yuko kitu ambaye ni strong kuliko majabali? Sema ndiyo, ni chuma. Chuma inakata majabali. Nasema yuko kitu ambaye strong kuliko chuma, nasema ni moto. Kuna kitu strong kuliko moto, sema maji. Maji lazima maji ni moto. Yuko kitu strong kuliko moto, anasema mawingu hapa anabeba maji. Kwa strong kitu kuliko mawingu, anasema upepo, inasukuma ile mawingu ni upepo. Yuko kitu strong kuliko upepo, si binadamu anatumia upepo jinsi yeye anataka, anatumia ndege, anatumia sehemu, yani tairi anajaza, yani kila sehemu anatumia upepo jinsi anataka yeye. Allah sakhara lahu ar-rih wal hawa. Anasema yuko mtu yote strong kuliko binadamu, sema ndio usingizi. Na yuko kitu strong kuliko usingizi, nasema ndio ni huzuni. Mtu kama anahuzunika strong inaruka usingizi. Maana Mtume amejikinga Allah Subhanahu wa Ta'ala alhammi walghammi, Mungu asimbe ham na gham ambaye ni huzna. Sheikh Mbaye anaitwa gham, yake anafunika furaha kwa moyo, alham walgham. Naam.
Sasa umeulizwa kitu gani ni strong kuliko huzuni, asema kumtaja Allah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Huzuni. Tatmainnu qulub.
Hii kisa nasema mimi ashabul kutub wasiyar ametaja, sitahakikisha ni usahihi wake, lakini wametaja ulama wa Ibn Kathir wengine wametaja kisa hii. Wallahu a'la wa a'lam.
Nakushukuru Sheikh, Allah akuhifadhi inshallah, tuko pamoja kuhusia na afya mara nyingine tena.
Amin inshallah. Allah khair. Shukran. Jazakallah khair.
Kuna swali moja.